Ni kweli changamoto kubwa ambayo sio kwa jimbo langu, ni kwa mkoa kama ulivyosema. Sio sahihi kabisa. Kwa sababu maeneo mengine sasa hivi tumeshafika asilimia 72 kama ni wastani wa 70 kama ni wastani wa kitaifa, lakini mkoa wetu kiwango cha upatikanaji wa maji ni wastani asilimia 60, na mimi Nanyamba kimeshuka zaidi ya asilimia 50 na kitu. Lakini utakuwa shahidi kwenye kikao cha kamati ya ushauri wa mkoa cha mkoa ambacho kilifanyika mapema nafikiri mwezi uliopita, ulikuwa shahidi kwamba wajumbe kwa pamoja waliridhia kwamba agenda mbili zitafutiwe kikao maalum kwa sababu ya umuhimu wake na changamoto zilizopo, swala la elimu na swala la maji.
Mwezi wa kwanza. Maji.
Lakini si hivyo tu, sisi nafikiri uliona kwenye mitandao tulipokwenda kwenye bunge hili tulikuwa na kikao maalum na waziri wa maji atuambie wizara ina mpango gani, kwanza mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu, ili kuhakikisha changamoto ya maji inapatikana, inatatuliwa katika maeneo yetu. Maeneo mengine wana changamoto ya vyanzo vya maji. Sisi tuna chanzo cha maji ambacho ni cha uhakika. Kwanza nilisema kwamba kwenye mradi wa Makonde chanzo cha maji chenye uhakika ni Mitema. Na tulikuwa na fedha za ufadhili wa Benki ya Dunia. Fedha zile sijui niseme mchakato wake niseme tu kwamba mchakato wake ni mrefu mno, ambao mpaka sasa hivi bado shughuli au utekelezaji wake haujaanza. Lakini sisi tumekwenda mbali zaidi na hata alipokuja waziri hapa, waziri wa maji, tukamwambia kwamba ni muda mwafaka sasa hivi kutumia maji ya mto Ruvuma kutatua changamoto za maji katika mkoa wa Mtwara, kwa sababu maji yametoka Ziwa Victoria yatafika mpaka Nzega. Kwa nini shindikane kutoa maji mto Ruvuma kuyafikisha Nanyamba, kuyafikisha Tandahimba, kuyafikisha Mtwara na kuyafikisha Newala?
Newala,
Na Nyumbu kuna mradi utaanza hivi karibuni kama bilioni 80 hivi watatoa maji mto Ruvuma. Tunataka miradi mikubwa kama hiyo ianze sasa na tuhame kwenye ile miradi ya watu wachache ya visima vifupi au visima virefu ambavyo vinahudumia watu wachache. Kwa hiyo kule Mitema serikali imeahidi kutoa fedha ambazo zitasaidia kwanza kusambaza, kukarabati ule mradi. Ule mradi wa Mitema, mradi wa Makonde ni wa muda mrefu sana. Iwe line ya Mkunya na hii line ya Mitema.